Yes, karibu katika siku nyingine tena. Yes, siku ambayo iko poa sana, ambao uko siku hiyo uko vizuri na zaidi na zaidi ya kuweza kumshukuru Mungu. Na leo ni siku mpya, siku nyingine ambayo umeweza kufanya labda vitu vyako vyote na vikamaliza, basi unaweza kusubiria mastori, na mastori ni siku nyingine, bali ni katika kipindi chako cha TheHappened katika chaneli yako ya TATZ Creative. Na leo nimeweza kusogezea mastori mbili tatu ambayo yamehappen katika siku hii ya leo. E bana, unajua nini ambacho kimehappen siku ya leo? Noma noma noma, usipime mziki. Siku zote kitu kikiweka in public lazima kitakuwa watu watakiona, watapokiona lazima watadrop. Unajua nini? Ni maoni yao, watasema kila kitu kitakuwa hivi vile hivi hivi. Sa mshikaji Davido hapa ameweza kudrop albamu yake inaitwa A Better Time na kuweza kuiweka watu ili waweze kuona ngoma zake na nini na nini. So lazima ukikiweka kitu watu watakiona, lazima wengine watasema hiki kingekuwa hivi na hivi, hiki kingekuwa hivi na hivi. So mshikaji Burna Boy aliweza kubahatika kuiona, make paka kuweza kuifanya hayo ambayo nitakuja kukuambia, amebahatika kuiona. Baada ya kubahatika kuiona, mshikaji Burna Boy ameweza kutoa kama kejeli fulani hivi kwa Davido. Kwa Davido amesema kwamba kama imefeli hivi albamu yake, na hiyo ilikuwa baada ya masaa machache kuachiwa kwa albamu ya Davido ambayo inakwenda kwa jina la Better Time. So mshikaji baada ya kudrop album akasema kwamba jamaa amefeli, yani nahisi hajaona maajabu. Umeona? Sasa inatia uchungu fulani hivi kama umesha drop kitu chako alafu baadaye unaambiwa kwamba bado mwanangu, bado jitahidi, umeshaona eh? Na huyo ni msanii Burna Boy kutoka nchini Nigeria. Katika mtandao wake wa Twitter, Burna Boy aliandika neno flop disc. Yaani kama watu waliweza kutafsiri kwamba albamu hiyo imefeli baba, umefeli, yani hakuna maajabu yoyote. Sasa sijajua labda kuna kipi ambacho labda yeye alikiona akaona akaandika hivyo kwa Davido kwamba katika albamu yake amefeli. Siku zote lazima maoni yapo, labda mwenzake anaona kitu, mimi na wewe sijui. Drop comment yako, labda kama umeweza kuipitia albamu ya Davido, drop comment yako na mimi nijue kuna kasoro na wewe kama ni mpenzi kidogo wa entertainment, basi na imani utakuwa umegundua kitu na utajua kwamba je, kwa maneno ya Burna Boy itakuwa ipo sahihi au ndo ile kutafuta kiki za mitandaoni kwa Tanzania. Lakini bana, ikiwa ni kwa mara ya kwanza Rais Dr. John Pombe Magufuli kuweza kuapishwa, na ikiwa ni katika awamu yake ya pili ya miaka mitano ijayo, nahisi kwa tukianzia 2021 na kuendelea mpaka 2025 inakuwa ni miaka yake mitano. So leo ameweza kulihutubia bunge lake la 12 kutoka jijini Dodoma. Ameweza kulihutubia siku hii ya leo ya tarehe 12 ya mwezi wa 11 2020. Na katika vitu ambavyo alivyoongea ni kuhusiana na viongozi ambao amewateua au viongozi ambao wapo katika serikali, ni kwamba kutokuweza kukaa tu, wanatakiwa waweze kutembea au waweze kuteua siku ambayo watakaweza kusikiliza kero za wananchi ili waweze kutatua kero zao pale pale, na sio mpaka kuweza kuwa na ziara fulani hivi amepita fulani au kuweza kuwa na mikutano fulani. So wanatakiwa wawetenge kama vile inavyotengwa siku za sikukuu au siku za weekend, kwamba watu leo ni siku ya kupumzika, kwa iwe ni special siku kwa ajili ya kuweza kusikiliza kero za wananchi. Bunge hilo limeweza kuzinduliwa leo na Rais Dr. John Pombe Magufuli jijini Dodoma. Bunge hilo ambalo lina wabunge takriban 359. Je, umeionaje hiyo ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kusema kwamba viongozi wale watenge siku ambayo itakuwa ni kusikiliza kero, na imani kama ikiwepo na ikipitishwa, maana ni bungeni pale, basi itakuwa vizuri sana, kero zitatatuliwa, na imani miaka mitano ijayo tutaiona Tanzania nzuri. So wacha tuone, imeisha hiyo, pigia mstari.
Bana, Mo Salah kukutwa na virusi vya corona. Shirika la soka la Misri EFA limetangaza kuwa mshambuliaji wao wa Liverpool Mo Salah ameweza kukutwa na virusi vya corona, na hii imeweza kupelekea hata timu ya Liverpool kutokuwa imara na kutokuwa na matokeo mazuri kutokana na Mo Salah kuweza kuwepo na virusi vya corona kutangazwa, na pia baadhi ya wachezaji kuwa na majeruhi. So nimeweza kukuona nikusogezee ili uweze kuicheki hiyo imekaje hiyo. Ndicho ambacho kime happen siku ya leo. So dondosha comment yako, unaweza kusubscribe YouTube channel yangu THZ Creative, na pia unaweza kunifollow katika account yangu ya Instagram natumia Edward Maliki. Don't forget kusubscribe YouTube channel na kunifollow pia. I'm go by the name Edward Maliki. I'm the power voice presenter, new generation. Don't forget my name, baby. He or she can call Edward Maliki. That's my name for my parents. So nikutakie usikivu mwema na utangazaji wangu uzidi kukupokea wewe na uweze kupata habari nzuri na njema zenye kukuhabarisha na kuelimisha na kukuburudisha zaidi. Thanks.